Moja kati ya swali kubwa na gumu ambalo watu wengi mmekuwa mnajiuliza pia ni msanii yupi anayekuja kutambulishwa WCB. Utafahamu kila kitu kupitia hapa hapa Hot Chamber. Najua pia kuna baadhi ya wadau wameanza kuhoji kwamba itakuwaje kama ni wa kike kwa mfano. Bana, yani kwa mfano ni wa kike inakuwaje kwaje? Zuchu atakuwaje kwaje? Yani ndio kwa heri tunahamisha mabegi tena upande wa pili. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema eti Zuchu sasa hivi anachokifanya ni kumshauri bosi wake asije akajichanganya kusaini msanii wa kike, kwa sababu anaamini kilichompata yeye hata msanii mwenzake kitampata kile kile, yani kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz atahamisha mabegi mchana kweupe. Oi, hizi ni baadhi ya jumbe ambazo mimi nimekutana nazo sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanamtagi sana Zuhura kwamba Zuchu anampanga sana bosi asiongeze msanii wa kike. So wasanii wa kike poreni popote mlipo, mkiona nafasi hazitokei basi mjue mama mjengo kakaza tena kakaza kabisa. Basi sawa bana, kuanzia jana mida fulani hivi jioni jioni tulianza kuona kile ambacho Diamond Platnumz alitujuza kwamba WCB wanakuja na msanii mpya na aliweka pale document au mkataba wa msanii huyo ambaye alikuwa akijaza pamoja. Sasa kumekuwa na makisio ama makadirio mengi juu ya msanii yupi ambaye anatambulishwa WCB mpaka sasa hivi. As you know, pia nimekujuza kwamba wengi wamekuwa na guess kwamba ni wa kike, wa kiume. Ni nani? E bana, da. Inakuwaje kuhusiana na Hanstone, jamaa ambaye watu wengi waliamini kwamba ndiye msanii mpya ambaye anakuja kutambulishwa WCB, lakini baadaye stories zikawa kama zimepotea hivi ghafla. Tofauti na ambavyo tulikuwa tunategemea watu wengi, vitu vimeenda tofauti. Lakini pia Hanstone mwenyewe alifikia time ameanza kuachia ngoma zake binafsi, though pia ni kama zimekuwa haziendi tangu tunasikia kwamba ameamua kujiondoa WCB. Lakini pia Hanstone ni jamaa ambaye alilalamikia moja kati ya ngoma ya Diamond Platnumz iliyotoka kwamba ilikuwa ni nyimbo yake. Kwa maana hiyo ni kama Diamond Platnumz alidukua hivi iliitwa Chitaki. Bana, lakini kama unavyomfahamu Simba ni jamaa ambaye yeye hukaa kimya, yani yeye utazungumza kama haoni vile. Basi kuhusiana na Hanstone kutambulishwa WCB, hilo tumeconfirm kwamba si yeye na biashara yake inasadikika kwamba imeisha kwa sababu ameshindwa kuhendo nidhamu kutokea pale Wasafi. Wasafi imewahi kutambulisha wasanii ambao tayari wako kwenye njia na hii haitakuwa mara ya kwanza kwa sababu mwanzo tulimwona Mavoko, tulimwona Rayvanny, Harmonize tulikuwa tumfahamu, tulimfahamia pale. Queen Darleen tulikuwa tunamfahamu, alisainiwa akiwa na jina tayari. Mbosso pia alisainiwa akiwa tayari anafahamika. Mwingine ni nani hapa? Zuchu ametambulika kutokea WCB, tulikuwa tumfahamu. Sasa isikushangaze kuona msanii mpya ambaye anatambulishwa sasa hivi pia yeye ni moja kati ya wasanii ambao tunafahamu na amefanya poa sana na ngoma yake kuanzia mwaka jana miezi ya 11 hivi. Huyu jamaa anaitwa Mavokali, ndio jamaa ambaye anatajwa kutambulishwa kwa mara nyingine au kama msanii mpya kutokea kwenye lebo ya WCB. Hapo katikati kulikuwa story pia kwamba Mavokali anatambulishwa ama anakwenda kutambulishwa soon tu kwenye lebo mpya ya Rayvanny pale Next Level, lakini vitu havijaenda hivyo na tumesikia kwamba Mavokali anakwenda kutambulishwa WCB kwa sababu moja tu. Mara baada ya Diamond Platnumz kutangaza hivyo kwamba anatambulisha msanii mpya Suni, Mavokali aliandika pia kwenye Insta story yake kwamba deal done, na akafuta vitu vyote kwenye ukurasa wake wa Instagram akimaanisha kwamba yeye ni msanii mpya na hana jambo lolote ambalo ameliposti pale Instagram. Jamaa alipostiwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Baadhi ya wadaku walisema pia kwamba Mavokali ndiye msanii ambaye anakuja kutambulishwa WCB. Kwa kuprove yeye pia ameandika kule kwenye ukurasa wake kwamba deal done, anamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia Mavokali amewahi kufanya moja kati ya interview na akasema pia kwamba yupo tayari kusainiwa na lebo yoyote ili mradi kama wataelewana vizuri kuhusiana na biashara. Basi tunajua kwamba mpaka sasa hivi huenda ni Mavokali. Lakini ni kufurahisha zaidi kwamba baada ya hizo story kuwa nyingi, jioni ya jana kwenye usiku wa Esma Platnumz, dada yake Diamond Platnumz, wakati anasherehekea birthday yake, Diamond Platnumz alitokea kwenye hiyo sherehe akiwa na Mavokali, na Mavokali alipata nafasi ya kuperform na kulishwa keki na kupewa na kumtunza pia dada yake Diamond Platnumz. Kwa maana hii Mavokali sasa hivi ni familia ya Diamond Platnumz.
Kabisa kabisa. Tena una ushauri upi kama kweli Mavokali ndio msanii mpya ambaye anakuja WCB? Mavokali ana nyimbo yake moja ambayo inafanya poa sasa hivi inaitwa Commando. Nafikiri mnaifahamu sana. Remix yake ameifanya na Rayvanny. Ilitoka msimu wa Christmas ile video, na alikuwa amevaa Christmas sana mle ndani. Bana, endelea kuenjoy, inaitwa Hot Chamber, mwite Mavokali Diamond Platnumz CEO atuletea muziki mpya pia, tuendelee kuenjoy. La kwako ni lipi? Niandikie cha kwako kile ambacho utakuwa nacho. Mimi naitwa Samba, mpaka baadaye baadaye tuendelea kuenjoy pia pamoja kutokea mjengoni. See you.